Kijana mmoja anayefahamika kwa jina la Kelvin Richard mwenye umri wa miaka 23, mkazi wa Morogoro, amejikuta katika wakati mgumu baada ya kuja kutafuta maisha katika mkoa wa Kilimanjaro na kulazwa chooni na mwenyeji wake anayefahamika kwa jina la Ruben, mkazi wa Njoro Sokoni, Moshi, Kilimanjaro. Moshi FM Online tulipata nafasi ya kuzungumza na kijana aliyepatwa na masaibu haya.
Kwa majina naitwa Kelvin Richard, ni mkazi wa Morogoro na nilikuja hapa Moshi mjini kwa ajili ya kutafuta kazi. Baada ya kufika hapa nakutana na rafiki yangu mmoja, akaniambia ataniunganisha na garage. Sasa baada ya kwenda kutafuta garage, bahati mbaya au nzuri tukawa tumekosa garage. Kwa hiyo nikawa nimeishia nauli kwa ajili ya kurudi Morogoro. Nikaomba nitafutiwe mteja ili niweze kuuza mashine yangu ambayo ni laptop. Kutana na kijana mmoja anaitwa Ruben, akaniambia ana mteja shilingi 90,000, nikawa nimemkabidhi ile laptop. Ila baada ya kuuza laptop yangu mambo yakawa mengi. Nikimuuliza pesa iko wapi, ananiambia 50,000 kaenda kumgombolea mke wake hospitali, hela nyingine sijui kagombolea mashine yake ya ofisini na hela nyingine sijui alikopeleka. Baada ya hapo sasa sehemu ya kulala mimi akawa ananilaza chooni akiniambia nisubiri kwamba anauza nyumba yake ya Bonite na atanikabidhi hiyo hela. Hatua niliyochukua nilienda kutoa ripoti kituo cha polisi na nikapewa barua nifikishwe kwa mwenyekiti ili mwenyekiti aweze kumkabidhi aweze kufika kituo cha polisi.
Chooni kule hali yake tumeona si sehemu salama ya binadamu kulala ama kuishi kwa sababu hewa yake kwanza nzito, lakini pia kuchafu. Wewe ulikuwa ukistahamili vipi hali kama vile ya kule chooni?
Kiukweli yani sina jinsi kutokana na hapa ni mgeni na sina sehemu ya kulala, na kama unavyosikia sasa hivi hamna kitu kinachopingwa kama uzururaji. Naweza nikaja nikakutwa usiku nikakamatwa yakawa mengine. Kwa hiyo ibidi nivumilie hivyo tu. Sababu hata kuna siku ya pili yake aliniambia nivumilie, siku ya pili yake atanichukua atanipeleka sehemu ya kulala. Siku ya pili yake aliondoka, sikujua alikoelekea.
Na ulijaribu kudai labda akulipe pesa ambayo alikuahidi baada ya kuuza ile laptop, na juhudi hizo zimefikia wapi?
Baada ya kumdai pesa yangu ni kama hivi ananizungusha tu, hamna kitu chochote.
Kuna ukweli labda alikwambia kwamba anakuchukulia kama vile jambazi? Kuna ukweli wowote ama hiyo kauli alishawahi kukwambia kwamba kimuonekano anakuchukulia jambazi?
Hiyo kauli kanitamkia leo baada ya mimi kumfuata sasa na kumueleza kwamba mimi nahitaji pesa yangu iweze kuondoka. Akaniambia sasa hapa kwa wewe ninavyokuona, kwanza mimi ni mwenyeji, uweze kunisumbua, afu kingine wewe ni jambazi, nimepata taarifa kwamba unavunja nyumba za watu.
Na endapo serikali pamoja na viongozi kutokea katika mtaa wa Njoro wakikusaidia labda kupata nauli na kurudishwa nyumbani kwenu, unaweza kurejea nyumbani ulipotoka?
Ndio mimi kikubwa ni nauli tu niweze kurudia nyumbani dadangu, sina shida ya kitu kingine.
Na hapa tulipata wasaa kuzungumza na kamanda polisi jamii kata ya Njoro, Salim Bakari, na yeye ana haya ya kuzungumza.
Kwa jina naitwa Salim Bakari Mwachitiku, ni kamanda wa polisi jamii kata ya Njoro. Nathibitisha eneo hili mnaoliona ndio eneo rasmi kijana aliyetapeliwa laptop ndio alilazwa huku na kufungiwa huku ndani na kijana aitwaye Ruben. Hatimaye akaja akatutafuta sisi polisi jamii na kutueleza shida ambayo alikuwa ameipata na jinsi madhila alikuwa amemfika. Kwa hiyo tukaamua sasa kulichukulia njuga swala hili na tunamtafuta mpaka sasa hivi mtuhumiwa bado hatujamtia mbaroni. Tumefika kwenye eneo lake la kazi hatukumkuta. Tumekuta kwa mazingira haya mtu kulazwa mahali hapananuka, hapafai, lakini amekaa kwa siku 2. Kitendo kama hichi cha kumlaza kijana mahali pabaya kama hapa siku 2 hatutakifumbia macho hata kidogo. Tutajitahidi kadri ya uwezo wetu na kuhakikisha vitendo hivi vya unyama vinavyofanyiwa vijana pasipokuwa na sababu tunavikomesha.
Na mnamsaidiaje yule kijana?
Tutajaribu kujitahidi kadri ya uwezo wetu na kupitia wadau wa eneo hili, kama tutampatia nauli au kitu chochote ili aweze kujikidhi mahitaji yake kwa muda huu.
Baada ya juhudi za polisi jamii kata ya Njoro zilizaa matunda kwa kumkamata mshukiwa wa tukio hilo.
Huyu ndiye Ruben kuanzia tarehe 6 mpaka tarehe ya leo tarehe 11. Kuna nini kati ya wewe na stationari yako na wananchi ambao wanaoishi nchi ya Njoro ambao ni wageni?
Nisamehe, sikujua.
Siwezi kusamehe mimi. Na kusameheje kaka?
Mama Ashrafu hawezi kukusamehe.
Mimi kama mimi naangalia mimi ni mlinzi wa amani wa wananchi na mali zao. Mwananchi anatakiwa alale mahali pazuri, mwananchi anatakiwa kama amepata kitu kama hicho ameibiwa, mimi nisimamie
Taarifa zimekuja kwa Mashrafu.
Hakuibiwa.
patikane. Ametapeli. Kama umemtapeli laptop ukamlaza chooni, ni uwizi wa kuaminika.
Wizi wa kuaminika.
Naye mwenyekiti wa mtaa wa Njoro, Mama Ashrafu, aliingilia kati sakata hili na kijana Kelvin kupatiwa haki yake.
Namshukuru mama mwenyekiti wa mtaa wa Njoro kwa kunisaidia kupata mashine yangu. Pia nawashukuru polisi jamii kwa kushirikiana na mama mwenyekiti wa kata hii ya Njoro kunisaidia kupata vitu vyangu. Sina cha kuwalipa ila Mwenyezi Mungu ndo atakayewalipa. Ila maoni na wito kwa vijana wenzangu, tuwe makini tunapoingia katika mikoa ya watu au sehemu za watu kwenda kutafuta maisha. Tuwe makini sana na watu tunaokutana nao.
Nikiripoti kutoka Njoro Sokoni, Moshi Kilimanjaro, mimi ni Olga Machupa, Moshi FM Online.